Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ameeleza hayo wakati akizungumza na wananchi kutoka shehia nne za wilaya ndogo ya Tumbatu alipofanya ziara maalum ya kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wa wilaya hiyo. Amesema serikali ya awamu ya nane imeweka kipaumbele katika kuimarisha huduma za kijamii, lengo likiwa ni kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wake.
Nataka niwahakikishie serikali yetu ya awamu ya nane inayoongozwa na Dr. Mwinyi, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi wote wakiwemo wananchi wa Tumbatu kama tunavyotoa ushirikiano maeneo mengine.
Ameeleza kuwa kuwepo kwa umoja na ushirikiano kutotoa fursa kwa serikali kuimarisha huduma bora ambazo zitawalenga wananchi wake bila kujali tofauti walizonazo.
Tumesema serikali yetu ya awamu ya nane, jambo la kwanza ambalo tunalizungumza, na hili nalisema hadharani na viongozi sote mnatusikia, suala zima la umoja, mshikamano na ushirikiano.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amewataka wananchi na wakazi wa Tumbatu kukaa pamoja ili kuzipatia suluhu tofauti ndogo ndogo zilizomo ndani ya jamii kwa lengo la kumsaidia Rais Dr. Mwinyi kuleta maendeleo. Akizungumza na wananchi hao, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewaagiza mawaziri na viongozi walioambatana nao kukaa na kuja na mpango maalum wa kutatua kero za wananchi.
Naomba nitoe maelekezo kwa mawaziri wote waliokuja hapa na wale ambao hawakuja hapa. Zile changamoto zote ambazo zimezungumzwa hapa Tumbatu leo na zile ambazo zilikuwepo zamani zinajulikana, lakini nitoe maagizo ya serikali kutoka leo tarehe 18 mpaka tarehe 30, mawaziri wote wanaoguswa na changamoto za Tumbatu, iwe wao iwe timu zao za kitaalamu, ziwe zimeshakuja Tumbatu, wameshaandika taarifa, waje na mpango ofisini kwangu kuona tunaenda kutekeleza vipi Tumbatu.
Amefafanua kuwa serikali ya awamu ya nane itaweka historia kwa kuhakikisha Tumbatu inakuwa na miundombinu ya barabara zitakazojengwa kwa kiwango cha lami. Wakiwasilisha changamoto zinazowakabili kwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, wakazi wa wilaya ndogo ya Tumbatu wamesema miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kukosekana kwa watendaji katika ofisi ya wilaya ndogo, jambo ambalo linasababisha kusafiri kwenda kufuata huduma hizo katika maeneo ya mbali. Nao wakina mama wanaoishi katika kisiwa hicho wamemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
Katafika kuvyala njiani, hajafika na hatuna gari, achukuliwe kwa kiti. Sasa hii moja hatari.
Wakijibu changamoto zilizowasilishwa na wakazi wa wilaya ndogo ya Tumbatu, viongozi wa taasisi mbalimbali pamoja na mawaziri wamemhakikishia makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
Haiwezekani hata siku moja. Tunazungumzia mafanikio ya mapinduzi tangia mwaka 64, halafu mwananchi akahangaika kwa cheti cha kuzaliwa chenye thamani ya shilingi 2500.
Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili, tunaahidi kwamba barabara ya Tumbatu itajengwa inshallah.
Jumamosi ijayo tunakutana tena Tanzania Bara kulimaliza hili na kulitolea andiko kabisa ambalo wavuvi wote watatakiwa walifate na wafanye kazi zao bila kubuguziwa.
Na tumekubaliana wale wote waliotolewa kwa makosa na wanastahiki wawemo watarejeshwa kuanzia mwezi huu wa Septemba.
Kisiwa cha Tumbatu kina jumla ya wakazi wapatao 25,000 ambao wanajishughulisha na kazi ya uvuvi pamoja na kilimo katika kuendesha harakati zao za kimaisha. Nikiripoti kutoka wilaya ndogo ya Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili Rais wa Zanzibar.